The truth
Uko na wivu, ulikuwa unatumia
Kuma mamako malaya
and nothing but the truth.
Big Daddy kunyonga na yeye
msichana.
Mali safi
saizi
Sonke inaweza tomba
the president.
Lions zako kuma
mpaka mama
Whatever I'm
wewe
yako.
saying is the truth.
Ghasia.
Umbwa wewe Prince Mwiti
Silent Boy ni
Sonke we ni umbwa
na Peter Kioi, unataka
nyanyako Ghasia,
takataka.
kudanganya Wakenya.
takataka kimama kiko na wivu sana hapa hii TikTok.
Maumbwa nyinyi takataka.
Kuma
Uko na wivu
Wakenya hata
mamako wewe.
sana hii TikTok.
waamini. Niko hapa kusimama na Wakenya.
Ulitumia Big Daddy coins zako zote kukunyongesha takataka hii, unakuja kuambia hapa ati Silent Boy.
Hamutadanganya Wakenya. Maumbwa nyinyi hamuna pesa, mumesota.
Silent Boy atani gift kuma mamako alini gift.
Sasa mnataka kulaghai Wakenya. Niko hapa kupigania Wakenya.
Unataka aje? Kuna gift za mamako zimepotea.
Maandamano, maandamano on Tuesday.
Leta mamako ani gift. Leta mamako ani gift kuma mamako wewe Ghasia takataka.
Tunaandamana on Tuesday. Tunaandamana on Tuesday.
Kimama kinakaa kama shetani Ghasia.
Lazima, lazima tupigane na Peter Kioi na Mwiti.
Umekunjana, umekunjana hiyo mgongo na tumbo unakaa kama
Hawa ni watu wanataka
Huyo
Ghasia, kama gunia ya
kuwalaghai.
malaya
viazi.
These are people wanataka
Enda gym kwanza
ametairiwa.
kuchukua pesa zenyu.
upunguze mafuta kuma
Sasa Mwiti
Maumbwa nyinyi takataka.
mamako wewe.
unaongelesha mtu mwenye
Taka,
Takataka wewe. Silent Boy nyanyako
shimo yake iko wazi.
takataka, hata hamwezi nipata.
ataendelea kunigift hizo lion. Kuma hii
Mwiti unaongelesha
Mimi ni mali safi, hamwezi nipata.
takataka wewe. Wewe mwenye penye ulikuwa unaenda
shimo
Mimi
kugift Big Daddy kuna
iko
ni mali
mtu alikuwa
wazi.
safi, you cannot date me.
anakuuliza takataka hii.
Mali safi
You stupid
Umejaza
gani
man.
wivu.
wewe?
Wivu itakumaliza na uko USA.
You stupid man. And my ex-boyfriend is right here.
Iko Siaro Siaro na umekunjana nini?
Shame on you.
Na meno zimeoza Ghasia hii.
Anawachekelea, mna adabu takataka. Nyinyi ni maumbwa.
Na hizo meno zako zimeoza.
Prince Mwiti na Peter Kioi, mali safi, hawa ni walaghai.
Silent Boy ananigiftingi. Ulikuwa unataka nini? Ananigiftingi. Ulikuwa unataka aje?
Hawa ni the new jangilis on TikTok.
Kumai. Ulikuwa unataka nini Silent Boy? Ulikuwa unataka Silent Boy ama takataka wewe Ghasia?
Mali safi, the new jangilis on TikTok ni Prince Mwiti na Peter Kioi.
So ulikuwa una gift Big Daddy lions zako. Kuna mtu alikuwa anakuuliza swali.
Nimesema, nimesema na nimenyamaza.
Takataka wewe Ghasia, kimama kiko na wivu.
Hawa ni the new jangilis on.
Mama.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wako kwa mchango ya kulaghai Wakenya.
Mm.
Kama brother yangu ako na shida, Mali Safi, si mnakumbuka vile mlikuwa mfukuze Peter Kioi kwa hii TikTok?
Yeah.
Na nikasimama nikalipa hiyo pesa.
Yeah.
Hii time sisimami. Peter K 2021 alifukuzwa Loitoktok, alikuwa wamefanya mambo wakaiba wanakijiji na wakafukuzwa kwa kijiji but na wakasamehewa.
Yeah. No.
Until now
Alipora nani?
Alipora nani?
walipora sijui pesa kwa kijiji and then wakaweka kwa Equity Bank ikaleta vita hiyo haikuwa 6 million.
Eh.
I'll tell you, pandisha watu wa Loitoktok, pandisha watu wa Loitoktok hapa.
Uh-huh. Mm.
Unajua Peter Kioi anafikiria ni Sonkei tu ndio Masai hapa TikTok.
Yeah.
Alafu anafungua chai saa 8 ya usiku kama niko nimelala. Nilikuwa macho.
Mm.
Peter asiwadanganye, kama anang'ang'ana na maisha yake asitumie Mwiti kukuja kumwasafishia jina.
Mm. Mm.
Mwiti is the new cartel in town.
So Mwiti, okay, so Mwiti amefanya
Nimewaambia
Okay, so Mwiti amefanya nini?
nini?
Mwiti is helping Peter Kioi cleanse his name.
Okay.
Okay.
Kiaje?
That's what I'm
Kiaje?
Mbona hakukuchukua wewe ukuje akuhost?
So aliosu Mwiti aje?
So aliosu Mwiti aje?
Yaani umekaa hapo ukafikiria ulikuwa wapi jana au kwa hiyo life request? Ulikuwa wapi jana kwa hiyo life? Hebu niambie.
What's happened?
What's happened?
What happened is Mwiti aliblock watu wote, aliblock headmaster, aliblock Malisafi, aliblock watu wowote wenye watakuja kupiga kelele.
Mm. Mm.
Wakashikana na Mwiti. Unajua Peter Kioi ni brother yangu, namjua mpaka mwisho.
So, okay, Sonkei.
So, okay, Sonkei.
Ehe.
Umemaliza Mwiti pia anasanya watu.
Umemaliza Mwiti pia anasanya watu.
Mwiti anasaidia Peter Kioi kuosha jina.
So Mwiti pia anasanya watu.
So Mwiti pia anasanya watu.
Yes.
Eh.
Eh.
Na wakaribi wewe na Malisafi na Collins you are cancelled.
Mm.
Wameona nyinyi mnaongea sana hawataki. So akaona ni mtu mgani mwenye tunaweza amini kwa hii game.
Mm.
Akaendea Mwiti. Na hata mnaona anamtumia 5K kwa life. Si hiyo si pesa amemtumia, amemtumia kwa behind the tent a lot of money.
Ah. This is what I want to say.
This is what I want to say.
Ehe.
Unajua I want to tell Peter Kioi.
Unajua, I want to tell Peter Kioi.
Peter vitu zingine na Sonkei uko na echo.
Peter vitu zingine na Sonkei uko na echo.
So what I want to tell Peter Kioi, Peter Collins pia, let me tell you where to agree this.
Mimi according to me sikufurahia vile Peter Kioi aliingilia familia ya Milly. Umoja Collins pia hata sometimes kama mambo ni mbaya unasema the thing is wrong, kuna vitu zingine ni good kunyamaza. There's some things is good kunyamaza. Guys, hata kuna vitu zingine hata sisi tufaa tuongee na we don't talk. So listening, Umoja, let me tell you, not everything you're supposed to talk on this app. So, Son K. Son K.
Yes, I'm here, President.
So what was the case?
So what was the case?
The case is Mwiti is there as an element to clean Peter Kioi's name. I want my brother Peter Kioi to come and apologize to entire TikTok.
Yeah.
Amechokoza the entire TikTok na sahi ako chini. Kama anataka usaidizi akuja ombe msamaha, si kukuja kuwadanganya.
Yeah.
Yaani life yote wewe mali safi umeona we, mbona hukupandishwa hapo uende upige kelele? Mbona Collins hakupata nafasi ya kupanda? Wote mlikuwa blocked. Ilikuwa tu Mwiti akuja asafishe jina, na nyinyi wenye mnasema koma Mwiti, sikomi Mwiti. Nyinyi ni dandawaz, dunduwaz, amujui Mwiti ni nani. Komeni. I am telling you the truth and take it to the bank.
So, umesema Dennis
Mwiti
Umesema Dennis pia anasanya watu.
pia anasanya watu.
Dennis Mwiti anasanya watu. Hata nimekuandikia barua juzi ya kijana mwenye Dennis Mwiti anachokoza huko, anaitwa Silent Boy, mwenye anamsumbua, anamuitisha lion every day.
Eh.
Wewe Malisafi, ni lini Mwiti ameitisha game since aingie TikTok?
Unajua kila mtu anafanya kila kitu
Unajua kila mtu anafanya
Apa, you need to understand there is something brewing.
kwa life yake. Eh. Baby girl sema.
Mali safi sasa.
Poa.
Uko single?
Takataka computer element. Haya, baby girl sema.
Naomba unga.
Unga hapa ni kisiagi. Eh? Kwani mama ile masidi ya kisiagi hapa? Why people are kwangi serious guys? Haya, Son K.
Okay, thank you so much, Mr. President. Comment section, ukinitaga, I don't read comment section. I am very view, I'm just watching the host. So, Mr. President, I come here again reporting to you that my brother Peter Saruni Kioi is a crook.
Ah.
He stole money in Loitoktok na akafukuzwa. He just made amends to the community. Ile siku alikimbia huko mlipomreport kwa nani ya Radio Jambo. That's when the community allowed him to go and see his kids.
Okay.
Peter Saruni needs to come and tell us what is happening to him. Kwa nini anaenda kuendesha BMW na anaweza endesha Vitz? Kama bibi yake alikuwa bei kubwa enye hakuwa anaweza kuafford. He needs to just be a single man.
So wait, unataka kumaanisha bibi ya Peter Kioi ni BMW, alafu Peter ni Vic.
So wait, unataka kumaanisha bibi ya Peter Kioi ni BMW, alafu Peter ni Vic.
Yes, amemkula pesa.
Ehe, hebu explain more.
Yes.
Explain more.
Explain more.
So Kenya sahi Peter Kioi is going through the situation yenye imemtokea. Yeye hakuweza kucheza kama MC Chris.
Eh.
Muone amekuja amelete bibi ameringa na alikuwa stripper. Alikuwa stripper huko nani? Mombasa Road.
Nani stripper?
Nani stripper?
Bibi ya Kioi.
No, Son K.
No, Son K.
No, I'm just no, I'm giving you real
Son K. No, Son K, Son
K,
information.
K, Son K, Son K.
K.
Don't talk anything without evidence.
Don't talk anything without evidence.
Sawa.
I know what I'm saying. Aya, let me take that down since you are not ready for it.
Yeah.
Yeah.
So Peter Kioi, if life kama bibi amekushinda, it's okay to be single. Si lazima ukuwe na bibi.
Imagine hao wanawake wa Amerika walikuwa wanakupenda.
So wewe pia ulipenda Peter?
So wewe pia ulipenda Peter.
Mi nipende Peter na ni brother yangu.
So what is the case?
So what is the case?
Umeita Mwiti, umeita nini? What is the case?
Umeita nini? What is the case?
The case is Mwiti na Peter Kioi kukuja kuwadanganya kwa live kama wanapanga.
Mwiti alidanganya, Dennis Mwiti alidanganya watu wapi?
Mwiti alidanganya watu wapi?
Dennis Mwiti amewadanganya kwa sababu amekuja ku sign up to boycott, to be together na huyu brother yangu kuwalaghai. Like hata Peter Kioi angekuja, ndio huyu hapa ameingia. Peter Kioi angesimama yeye mwenyewe.
So wewe shida yako na Peter Kioi ni gani?
Wewe shida yako na Peter
Shida yangu na Peter Kioi asimame ajiongelele peke yake, aache kuomba usaidizi na Peter Mwiti, Prince Mwiti wadanganya wa Kenya.
Eh.
Huyu kijana anapendwa na Wakenya, kazi yake ni ulaghai na kudanganya Wakenya, hata hatumuelewi.
Mali safi,
Wewe Saruni,
Eh?
mali safi, naweza ongea haraka haraka alafu nishuke niende.
usiniongeleshe umbwa hii kuma, wewe nyamaza, uache kulete Peter Mwiti akusaidie.
Hebu wacha Peter ongee we, Sonkei.
Mali safi, naweza ongea?
Eh.
Kwanza tuanze na hii. Nilifikiria Soinkei ametairiwa kinembe, kumbe akili haijatairiwa. Soinkei Koresa alitairiwa kinembe, kumbe akili ikutairiwa, hayuko machua. She's among the Masai women wenye walitairiwa kinembe, so hata feelings haziko. Number two, number two, alikuwa ananitaka.
Aha.
It is not the first time anapigia mpaka mamangu simu. Nikamwambia simtaki, one she's old age, iko age go.
Okay. Sonkei, are you uko age go?
Muulizeni kama hakuwaitaka kulipa hakuwailipa trip ya kwenda Dubai.
This man is so so stupid. This is the reason we don't respect you. Peter Kioi, this is the reason the entire TikTok will not help you.
Na I'm telling you the truth. Wacha niongee ukweli. Tulia. Tulia nikwambie ukweli, tulia.
Tulia nikuambie ukweli, tulia.
Well, I'm not gonna react to you.
We mute tu mic kwanza nikwambie ukweli.
I'm gonna stand up with my own information, what I told you, because you are diverting your own information.
Tulia tu nikwambie ukweli.
I need to remind you, Malisafi, okay, give us a mic, everyone.
Tulia.
Aya, wacha aongee huu mjinga alafu niongee.
Sawa, mimi ni mjinga lakini ilikuwa ukweli kwamba mpaka umeniambia niende trip Madagascar unalipa.
Aha.
Na ukalipanga pesa nimewahi kuwa accused 100,000. Nikakwambia hiyo pesa sitaki. Mimi ndio niliweka mkutano ya brothers zako na kwenu ni mahali inaitwa Olepolos, na ni mimi ndio nilienda nikawaambia kwamba uko na tabia mbaya TikTok. Na Soinkei walipokutairi hawakukuambia kwamba umetairiwa mpaka akili, ulitairiwa peke yake kinembe kuma, ndio what I mean. Na Soinkei, apart from me, ulienda mpaka kwa Big Daddy huyo ako hapa wakiwa na Steve Nice wakakushika matiti na $50. Na nikakuuliza Soinkei, mbona uko msichana wa Kimasai na una akili? Ukaniambia matiti ni zako, lakini ubaya zilikuwa hanging line. Unaongelelea Kate, weka evidence yoyote uko nayo hapa. Unaongelelea kuhusu maisha yake, weka evidence hapa. Unaongelea kuhusu gari kubwa. Ukiangalia Soinkei na wewe na hii matako yako imebondeka kama ngozi ya ndimu, unaweza jilinganisha na yeye? Wewe Soinkei na hii mapaja inakaa kama chapo imeungua. Unaweza nakuuliza swali, umeongelelea mpaka sijui Mwiti ako na kesi na mimi jana niunga mkono.
Ah, Peter Kioi, Peter, dakika moja tu Peter.
Umesikia Mwiti akiniunga mkono popote?
Peter, nimekuja na backup hapa for a reason.
Tulia Mwiti.
Sikuwa nataka kuja na main account.
Ehe, sema sema haraka haraka.
Nilikuwa nataka kuja kuambia it's okay, kuma mamako, unasikia? Kuma mamako, tombwa gasia takataka kuma mamako.
Mwambie tena, mwambie tena, kanyaga malaya takataka, ametairiwa kinembe, inafunguka inatembea ikiwisol.
Unasikia hiyo wivu uko nayo hapa TikTok, pelekea nyanyako takataka wewe, kuma hii gasia takataka wewe.
Mr. President, whatever I'm
Uko
Kanyaga
saying is the truth
na wivu, ulikuwa unatumia
kumamamako malaya
and nothing but the truth.
Big Daddy ukinyonga na yeye
msongo.
Malisafi the
Soinkei zinaweza tomba
live zako, kuma
president, whatever I'm
mpaka mama yako.
wewe gasia.
saying is the truth. Umbwa wewe Prince Mwiti
Silent Boy
Soinkei we ni umbwa
na Peter Kioi, unataka
nyanyako gasia
takataka.
kudanganya Wakenya.
takataka, kimama kiko na wivu sana hapa hii TikTok.
Maumbwa nyinyi takataka.
Kumama
Kona wivu sana hii TikTok.
hata waamini. Niko hapa kusimama na Wakenya.
Ulitumia Big Daddy coins zako zote kukunyongesha takataka hii unakuja kuambia hapa ati Silent Boy.
Hamutadanganya Wakenya, maumbwa nyinyi hamuna pesa, mumesota.
Silent Boy atani gift kuma mamako alini gift.
Sasa mnataka kulaghai Wakenya. Niko hapa kupigania Wakenya.
Unataka aje? Kuna gift za mamako zimepotea.
Maandamano, maandamano on Tuesday.
Leta mamako ani gift. Leta mamako ani gift kuma mamako wewe gasia takataka.
Tunaandamana on Tuesday. Tunaandamana on Tuesday.
Kimama kinakaa kama shetani gasia.
Lazima, lazima tupigane na Peter Kioi na Mwiti.
Umekunjana umekunjana hiyo mgongo na tumbo unakaa kama
Hawa ni watu wanataka
Huyo
gasia, kama gunia ya
kuwalaghai.
malaya
viazi.
These are people wanataka
Enda gym kwanza
ametairiwa.
kuchukua pesa zenyu.
upunguze mafuta kuma mamako
Sasa Mwiti
Maumbwa nyinyi, takataka,
wewe.
unaongelesha mtu mwenye shimo yake iko wazi.
Takataka wewe. Silent Boy nyanyako ataendelea kunigift hizo lion.
takataka, hata hamwezi nipata.
Kuma hii
Mimi ni mali safi,
Mwiti unaongelesha
takataka wewe. Wewe mwenye
hamwezi
mtu mwenye
penye ulikuwa unaenda
nipata.
shimo iko
Mimi ni mali
kugift Big Daddy kuna mtu alikuwa
wazi.
safi, you cannot date me.
anakuuliza takataka hii.
Mali safi
You stupid
Umejaza wivu.
gani wewe?
man, you stupid man, and my ex-boyfriend is right here.
Wivu itakumaliza na uko USA. Niko Siaro Siaro na umekunjana nini?
Shame on you.
Na meno zimeoza gasia hii.
Anawachekelea, hamuna adabu, takataka. Nyinyi ni maumbwa.
Na hizo meno zako zimeoza.
Prince Mwiti na Peter Kioi, mali safi, hawa ni walaghai.
Silent Boy ananigiftingi. Ulikuwa unataka nini? Ananigiftingi. Ulikuwa unataka aje?
Hawa ni the new jangilis on TikTok.
Kumai. Ulikuwa unataka nini Silent Boy? Ulikuwa unataka Silent Boy ama takataka wewe gasia?
Mali safi, the new jangilis on TikTok ni Prince Mwiti na Peter Kioi.
So ulikuwa una gift Big Daddy lines zako. Kuna mtu alikuwa anakuuliza swali.
Nimesema, nimesema na nimenyamaza.
Takataka wewe gasia, kimama kiko na wivu.
Hawa ni the new jangilis on TikTok.
Mama mjinga wewe, takataka wewe gasia.
If you don't listen to me, I have warned you guys. If you don't listen to me, I have warned you guys.
Kumakiara wewe, ndio maana umetairiwa kiligori sata una takataka wewe gasia hii.
Umbo we Prince Mwiti, takataka, hata una akili, unakaa kama mboro.
Kaambie mamako, mamako ndio umbwa gasia takataka.
Wewe Peter Kioi, mboro yako imelala, hata huwezi simamisha, huwezi simamisha.
Mamako ndio umbwa gasia wewe takataka wewe gasia hii takataka. Kimama kimeja, unakuja kusikilia mtu ako Kenya wivu takataka hii.
Prince Mwiti, mboro yako ni ndogo, kazi yako ni kwenda kwa life ya nani?
Kwenda huko gasia takataka wewe.
Mali safi, huyu Prince Mwiti anaenda huko UK, anaenda kudanganya watoto kina Silent Boy, anaenda kuwadanganya wampe ujinga.
Kimama ati sijui Silent Boy ana gift mwiti. Ulikuwa unataka gift nani? Si ulete mamako akugift takataka hii gasia. Makende mkundu ya babako wewe gasia hii takataka.
Prince Mwiti na Peter Kioi, munadanganya Wakenya, munadanganya Wakenya na Wakenya mukue gangari, mukue gangari, musitumie hiyo akili kuvuka barabara.
Leta mkundu ya babako akani gift basi takataka hii. Gasia hii takataka ya mwanamke. Kwenda takataka. Unaenda kutumia Big Daddy lunch zako, kuna mtu alikuuliza swali.
These are liars, these are jangilis. Crooks in town, crooks in town.
Takataka wewe, kimama kimejaza wivu hapa TikTok.
Kwenda huko takataka wewe.
Punguza wivu, kwenda uko Siaro Siaro.
Prince Mwiti, una akili? Hauna akili, kazi yako ni kwenda
No wonder uko na
Tulia Mwiti,
kugroom
panga kwa nini takataka hii?
tulia
Na
watoto huko
Mwiti, it
hizo meno zako
UK wakuja
is my time
zimeoza
kutumia lions on
Mwiti, Mwiti,
takataka wewe.
your game.
tulia.
Umechota sura unakaa kama mwanaume
Hauna akili, hauna
Mali safi, mute
gasia.
akili, hauna
Mwiti kidogo,
Unakaa kama mwanaume
akili. Comment section sisomi
mute Mwiti
gasia hii. Kwenda
comment zenyu.
kidogo,
Prince Mwiti una kwenda hata wewe
kwanza kasaidia manyanya yako huko nini?
mute Mwiti
Kwenda
hauna
kidogo.
usaidie
mboro.
It's my time,
Peter Kioi, mboro yako hata isimami.
wanyanya yako na matope huko gasia takataka.
it is
Enda
Kwendeni huko,
my time, eh?
ukasaidia watu wenyu mimi hapa kuna gift zako nishai kuomba
kwendeni huko, kwendeni huko, hamuna akili. Mali
Okay,
takataka hii ya mwanamke.
safi, the
wewe nataka
Umejaza wivu takataka
president, I need you to rule
kukanyaga huyu mama,
gasia taka nini?
this.
No wonder
Peter and
nataka kukanyaga huyu
umekatwa hiyo kinembe yako.
Mwiti are
mama.
No wonder
We,
in
kiligorisi yako umekatwa
Sonkei, wait.
regardless to
Tulia,
kuma wewe
Hebu
hapana
gasia
ngojeni.
president.
kumakiara.
tulia,
These two are crooks. These two are crooks.
Kwenda huko.
And I
tulia kidogo,
Crook ni nyanyako
need you to watch this.
nikanyange huyu mama.
gasia. Crook ni
I need you to
Tulia.
nyanyako.
go and calculate this.
Mali safi, nataka
Crook ni mamako gasia
Mali safi,
Mali safi, nataka
wewe.
Peter Kioi and Prince Mwiti are the new crooks in town.
kukanyaga Sonkei.
They are the new crooks in town.
Nakwambia crook ni mamako. Crook ni kuma mamako.
Mali safi, Presda,
Nataka
Unasikia
Presda, if you
kukanyaga huyu mama.
gasia wewe.
don't listen to my cry,
Usiniletee ujinga mimi.
Hebu wait, ngojeni.
Presda, these two
We,
Ngojeni.
are crooks in town.
Sonkei.
tulieni
Nakwambia
Waumbwa wao
kidogo,
crook ni kuma mamako, hiyo ndo
matakataka
tulia,
crook.
wanataka kunilamba kinembe na siwapei
Gasia hii.
tulia
kinembe yangu,
Usiniletee nini?
kidogo,
Usiniletee ujinga na hizo meno zako zimeoza.
siwapei kinembe yangu,
tulieni kidogo.
Takataka hii ya mwanamke.
siwapei kinembe yangu.
Unakuja kuniambia hapa ati Silent Boy anani gift.
Wajinga nyinyi, takataka, takataka.
Wewe penye
Mali
Big Daddy tu ndio
umefika level 29
safi, mute hao wawili
atanyonya
umegift nani? Si umegift
nikanyage
kinembe yangu,
watu kuma
Sonkei. Nataka kukanyaga
hamutawahi nyonya kinembe yangu.
mamako wewe.
Sonkei sasa.
Gasia takataka wewe.
Ni Big Daddy peke yake atawahi nyonga
Kimama
Mwiti, hebu nyamazeni kidogo.
kinembe yangu.
kimejaza wivu kiko
Mwiti.
Hamuna adabu, takataka nyinyi.
Siato takataka hii.
Sonkei na Mwiti, hebu
Kwendeni
Usiniletee
kidogo.
huko, hamuna maisha,
ujinga.
Ah,
hamuna maisha,
Takataka wewe.
mali
wajinga nyinyi.
Wewe uko na maisha,
safi, mute.
Waoneni hawa wajinga
uko na maisha gani wewe? Kama
Mali safi,
wanakuja
sikuwa na
mali
kudanganya
wivu hapa
safi,
Wakenya,
Eh?
TikTok na kuingilia kwa stori zenye
munakuja hapa
mali safi.
hata zikuhusu.
kudanganya Wakenya.
Okay,
Na
Mimi nimekuwa hapa
mali safi,
hiyo sura yako ngumu
TikTok since 2019,
Guys, hebu mwitini
kama matako ya
mute Mwiti
kidogo, wacha niwamute
Peter Kioi
na
ninajua njaro
kidogo.
gasia.
Sonkei.
zenyu za town,
Nataka kukanyaga Sonkei.
Na hiyo sura yako ngumu kama matako ya
ninawajua. Kwendeni huko, kwendeni huko.
takataka wewe. Kwenda huko no wonder umetairiwa hauna kiligori
Nataka umute mpaka Sonkei. Tulia, tulia.
Na wamute
Hata wewe
takataka, akili hauna
yao.
ndio maana una mboro kubwa, ndio maana una mboro kubwa, umesikia?
gasia hii. Takataka wewe. No wonder kiligori chako umetairiwa hii.
Ndio maana una mboro kubwa wewe, unang'ang'ana ukienda UK ukitafuta mboro ya
Takataka wewe,
Tulia hapo.
Mboro chafu ambaye hata itakikani na wanawake huko Koinange, una
Wewe Malisafi, nimekwambia umute
Hapana
adabu kwa Peter
nimkanyage.
guys.
Kioi.
Guys.
Kuma
Kama hataki mshukishe.
mboro chafu yenye melegea hata hizi simama,
Guys, hebu ngojeni kidogo.
Shukisha Sonkei ni mkanyage
usiniletee akili chafu wewe.
Sonkei nyamaza.
Kuma mamako
apande akuje alete kitu anataka kuleta.
Sonkei. Sonkei nyamaza.
kwenda huko.
Hata nimepewa violation ya guest.
Sonkei wewe Malisafi mshukishe, ni time yangu ya kumkanyaga.
So guys, mwandi chenye tunataka kusema.
Haya, tulia.
Aya guys, msiongee na English, tumepewa violation.
Nimeambia Sonkei just nyamaza sasa. Just because Sonkei ametairiwa.
Presida, huyu mwanaume asinikanyange, ananikanyangia kwa nini?
Chuma inakaa besi.
Tunyamaze.
Tulia. Nyamaza ukanyagwe umbwa. Malaya msenge. Ulikuwa unapigia mama yangu simu ukimwambia nataka nikuoe, unafikiria nataka kuoa maajuza nipeleke wapi? I cannot allow someone to indulge into my private life, yet they are bitter because they wanted me at first.
Aha.
Malisafi, huyu mwanamke akiongea aweke everything at table, evidence of anything anaongea. Mimi ananiambia nimewahi kuwa secretary Loitoktok, sijui kwa group ranch. I've never been a treasurer or a secretary anywhere. If she has evidence, let her put here. Now, you group ranch is not something to joke about.
Your group range is not something to joke about.
So me saying you are secretary to that club, hiyo Equity yenye uliiba pesa, where are you connected to me loving you and me calling your mom?
Right? If she has
Are you okay? I am from Kajiado. You just said that I'm from sijui wapi.
nyamaza. Mimi
I am from Kajiado West.
nyamaza.
I am from Lodokilani.
Mimi nimeiba. Mimi nimeiba. Nyamaza.
If some Masais are here, I am from Lodokilani, close to Magadi Soda.
Jibu swali. Jibu swali, wacha kuongea sana.
This guy is from Loitoktok.
Wacha
Shame on you. Wacha kudanganya.
kuongea sana.
I need you to stop lying so we can start helping you.
Nyamaza. Si umute malaya ama nishuke basi.
Peter, when you stop lying, I will start initiating on helping you.
Wait, Sonkei, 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 Sonkei,
Wacha uongo.
Kuuliza.
Sonkei. Hebu nyamaza kidogo. Peter Kioi, what do you want to say? Peter Kioi, alafu Collins amesema uende madhabahu, ati ulienda kwa kanisa ukanini kanisa ndio maana vitu zinakufuata.
Kama kanisa ni ya mama yake aende ajenge ingine.
Okay, sawa. But do you think kuenda kanisa ndio maana vitu zinakufuata?
Yeah. Si ni vile tu ulibomolewa pia mkundu. Afadhali kubomoa kanisa kuliko vile ulibomolewa mkundu wewe.
Mm.
Yeah.
Cleopatra, you hear them.
Wewe ukibomolewa mkundu yako mimi sikuwa.
Wacha mtoto. Mnaongea maneno mbele ya mtoto.
Sikuwa. So afadhali vile alibomolewa mkundu kwani uongo?
Mtoto. Mnaongea maneno mbele ya mtoto anawasikiliza Cleopatra.
Kudadeki, kudadeki, kudadeki.
Kuna dai. Hamna aibu Cleopatra close the eye.
Hatukuzaa na wewe.
Hey.
Hatukuzaa na wewe pia wewe. Hatukuzaa na wewe.
Okay, Cleopatra anawaangalia.
So, Sonkei.
Mr.
Hakuna hata
President, I came here to address you. I sent you a message, now you reply, and now I met you on your life. I have requested to give you the truth and nothing but the truth. Peter Kioi and Mwiti.
Guys, mi sipendi moderator hata hajai ni gift again. It's busy dropping people ananigiftingi na hajai ni gift. Collins, that is fair.
Yo, where's that money? I just told you who that mo. I ain't got.
What's going on here?
Nimerudi, hiyo moja imesuspendiwa na nimerudi, ndio maana sijakuja na backup. Sonkei nakwambia kumamamako. Kumamamako tombo agasia takataka wewe. Au niambii kitu yoyote mimi. Uko USA na uko na sana.
President, nipatie mic. President, unipe mic nikanyange huyu mwanamke.
Kufungulia account sita. Leo kumamamako na kufungulia account sita leo tunaenda nalo.
President, nipatie mic nikanyange huyu mwanamke.
Leo hata siko mboka. Ndio maana sikuji na main account.
Hauna adabu, kazi yako ni kuzunguka UK.
Leo nakucharaza, nimekuwa mjanja nafungua studio sita zako kumamamako.
Unazunguka UK ukitafuta vijana wadogo kama Silent Boy ukiwaomba Lion.
Kanyaga, kanyaga.
Unasikia?
Unazunguka ukiomba small boys
Mali safi. Huyu
Yeah?
wakutumia Lions kwa mache
mwanamke
Yeah.
zako.
nagiftiwa na boy anaitwa Silent Boy.
Wewe
Anaumwa nikigiftiwa, yeye anagiftingi Big Daddy wakinyonga na yeye kuma mamake ako level 29 ana gift nyanyako, una giftingi nyanyako ama takataka yako.
Ndakukanyanga, ndakukanyanga sasa nikitoka hii live. Umbwa wewe takataka. Eti for the first time unaweka game. Umesota, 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 umesota.
Report mpaka hii ishuke na niko na wewe. Nafungua zingine 10 leo juu yako kuma mamako wewe gasia hii takataka ya mwanamke.
Hata Cindy is so rich than you. Hauna akili wewe mwanaume, hauna akili.
Ati sijui silent boy yako mdogo.
Kazi yako eti wanaamka jana usiku, wanaamka jana usiku, yeye wawili.
Wewe ndio uko mimi. Wewe mzee unajiunga na Big Daddy hapo, nani anakuulizanga? Nani anakuulizanga ukinyonga na Big Daddy?
Big Daddy ni bwanangu, utafanya nini? Big Daddy ni bwanangu, utafanya nini?
Nani anakuulizanga ukigift mwenye una gift takataka hii?
Napenda Big Daddy, utafanya nini?
Who are you to come and tell my gifter, my friend Silent Boy, ati sijui ati ana gift ata ni gift kuma mama hii takataka wewe mkundu wa babako.
Mali safi, huyu mwanaume anatuharibia TikTok. I am telling you the truth. Anatafuta, is grooming small boys in UK wakuja wamtumie lion.
Usiniletee. Usiniletee mkundu wa babako, ingiza vidole ndani ya mkundu ya babako, mwambie gasia hii takataka wewe.
Ana groom small boys in UK wakuja wamtumie lion. Mwiti, I'm on your case. I am on your case.
Unaambia nani? Kwenda huko gasia takataka hii.
I am on your case and I'm gonna give Malisafi the truth and nothing but the truth.
And be on my case motherfucker. Huyu nani amekwambia najali takataka hii?
Hauna adabu. Hata jana usiku wewe na Peter Kioi mlishikana mkuja mdanganya wa Kenya.
Nani amekwambia najali motherfucker? Who told you I care about whatever you think?
Mali safi, jana usiku Mwiti na Peter Kioi walishikana wakuja wadanganya wa Kenya.
Ushaini dropia hata manigani moja takataka hii? Ama ulikuwa unaenda kunyonga ulikuwa unaenda kuonyesha mboro ya Big Daddy ndio
Uko na evidence
Wajinga,
unatuma coins huko kwake.
Kruger.
maumbwa nyinyi, hamuna akili.
Takataka wewe.
Mnafikiria sisi ni watoto wa 20, 2020, 2023.
Huyu ananiambia nini huyu mwanamke takataka ya mwanamke?
Sisi si watoto wa COVID.
Usijaribu kuniletea ujinga yako kwenda.
We are millennials. Sisi si watoto wa 2023.
Na venye uko na sura ngumu kama matako ya Peter Kioi.
Hamtatudanganya, tunawajua maumbwa nyinyi takataka.
Usijaribu kuniletea ujinga yako mimi na hiyo sura yako.
Mwiti na Peter Kioi, nyinyi ni waizi.
Fungua kamera watu wakuone na meno zimeoza.
Muko na one term na tumewamaliza.
Gasia hii. You can't even visit a dentist in the USA.
You are done. You are done. You are done. Kuma wewe, kuma mamako, usinitukane mimi Mwiti.
Takataka wewe. Na hizo meno zako zenye zimeoza takataka hii. Mimi usinijaribu takataka wewe.
Nimesema you are grooming small boys to come and send you lions on your games.
Huyu mwanamke ako na ujinga sana huyu. Ako na ujinga mingi sana.
Nimesema na ninatumia mali safi evidence.
Wewe umefika level 29, ulifika na nini? Kama uko na gift nini?
Natumia mali safi evidence. Mimi hautanistua, Mwiti hautanistua, hautanistua.
Ulikuwa na gift kuma mamako gasia takataka hii. Usijaribu kuniletea ujinga mimi.
Peter Kioi ni brother yangu and I'm fighting you guys.
Usijaribu kuniletea ujinga yako Masai, wewe mjinga takataka.
I am fighting you guys because you are lying to Kenyans. By that mtani, you will not lie to Kenyans.
Enda, no wonder umetairiwa akili yako ikaenda kabisa.
You will not lie to Kenyans when I'm alive.
Akili yako imetairiwa, kiligorisi yako ikaenda na akili kabisa gasia hii.
You will not lie to Kenyans when I'm alive.
Usinijaribu. I lie to your mother takataka.
Mjinga wenye kumana mako.
I usually lie to your mother. Kuma mamako.
Kwendeni huko, hebu jione.
Usijaribu kuniletea ujinga mimi.
Mjione hapo wanaume hamna adabu.
Hata hii report nifungue ingine sahi sahi with immediate effect.
Mnakuja kutudanganya eti oh tunakufa, oh tuko na hivi, oh 6.5 million, oh kuma mamako.
Niko na account 8 zako leo na kucharaza nazo. Nimejua siri, siri ni main ni mboka, hii ingine na kutusi kumai takataka.
Mbona jana mkupandisha Collins kwa hiyo live? Kwa nini jana mkupandisha Collins kwa hiyo live akuja wa grill?
Unaambia nani sasa wewe? Unaambia nani sasa?
Kwa nini jana amkupea Collins platform akuje
Takataka wewe. Usiniletee ujinga ati sijui anga silent boy ati sijui atakuja kuregret.
awapatie ni kuma muli block everybody aki access.
Wewe mwenyewe umeregret takataka hii.
Nimesema muli block everybody.
Wewe mwenyewe umeregret.
Mnataka kudanganya wa Kenya.
Kwenda gasia takataka ya mwanamke.
Hebu ngojeni guys.
Peter Kioi, if life is hard, we are ready to help you.
So ulikuwa unarushia Big Daddy coins zako.
Lakini hamkuje kutudanganya.
Sonkei ngoja.
Ulikuwa unarushia Big Daddy gift zako ukinyonga na yeye.
Mwiti, mimi si rika yako.
Kuna mtu alikuuliza.
Mwiti, I'm a children. I am a
Sonkei wait.
Kuna mtu alikuuliza na hizo matiti zako zimelala kama slippers ya nini gasia ya mochari gasia hii takataka.
children. Mwiti, mimi am a children. Usiniletee hiyo kichwa yako ya mzee kuma mamako. Mimi ni mtoto mdogo sana, usiniletee akili ya mwanaume mzee.
Yeah, nimekuambia ni kuma mamako tena. Unilete kuma mamako ni gift sasa.
Kwenda huko, mi am children.
Juu unanifukuzia ni
Hebu nyamazeni
I am children.
silent boy. Juu umetukana gifta wangu na kwambia
Sonkei.
Kwenda huko.
unilete kuma mamako ni gift sasa gasia wewe.
Mali safi presida. These two men are lying to Kenyans.
Usinilete ujinga mimi. Usilete huyu mwanamke ako na ujinga mbaya sana Malisafi.
And I want you to look into it. Mali, I'm sending you 50,000 to look into this case.
Malisafi, acha nikuulize. Malisafi, wewe acha nikuulize. Wewe watu wanakuja kusupport hapa hivi.
Mali safi, I'm gonna send you 50,000 to send to look into this case.
Kuna mtu anakuja kuuliza swali yoyote? Watu wanakuja kusupport hapa Malisafi. Ana Miriam amekusupport.
This is not fair. It's not
Yeah.
Ana Miriam amekusupport hiyo maia yote.
fair. Peter Kioi na Mwiti are together.
Anakuja kwenda kuma mamako wewe gasia.
They are pair. They are lying to you guys.
Wewe ndio mkora number 1.
Na muoni.
Umejaa wivu na watu wako Kenya, mimi niko huko uko Seattle, sijui Seattle.
Kwenda huko. Siachi kama pesa imekatika TikTok, anza content.
Na umejaa wivu gasia hii takataka. Kwenda huko.
Anza content. Kama pesa imekatika, anza content.
Sinilete kwenda. Nimekwambia kwenda uko very idle sana huko hivyo Minnesota.
Vaa sindiria udance kama teacher.
Sijui ni Minnesota ama uko wapi.
Vaa sindiria udance kama teacher.
Gasia hii ya mwanamke.
Kama pesa imeisha TikTok, usitudanganye hapa.
Usiniletee kwenda. Na matiti zimelala kama mrini.
Kwenda huko.
Kwenda huko.
Kwenda huko.
Na mama nyama zimeshikana unakaa kama tortoise.
Cindy Ribbon is making more money than you because she's a true content creator.
Na hiyo ngozi yako imeshikana inakaa kama tortoise.
We kazi yako ni kuzunguka huko UK ukidanganya vijana wadogo kama Silent Boy, ukiwadanganya wakutumie live.
Gasia hii. Manyama zimeshikana huko kwa sindiria, hata Big Daddy alituonyesha last time. Unakaa kama nyangumi gasia.
Mwiti, niko na chai yako. Mwiti, niko na chai yako.
Enda mwaga, who cares?
Mwiti, niko na chai yako.
Nimekwambia it's okay mwaga, I don't care.
Kuma wewe, kuma wewe.
I don't care. Umaliza usimwambie nimekaa TikTok miaka ngapi huyu?
Kuma wewe una adabu kama Kazi ni kusumbua watoto wadogo huko UK ukiwaomba lion.
Huyu Unatishia nani? Mwaga chai. Imwage, nimekupea ruhusa imwage.
Kazi ni kupeleka watoto into depression na kutumia lion.
Mimi sasa unakuja kutishia maisha na chai. Mwaga yote. Peleka mpaka kwa Edgar Obare, hata ukitaka weka NTV weke kwa billboard.
Saile Pudi amekumaliza kwa game, unaomba oh, send me, send me, send. Hata wapatiwa land wakifly tu unaambia tu send lion.
Unakuja kutishia nani sasa maisha? Kwenda huko. Nimekuambia iweke, ende iweke mpaka kwa billboard ama NTV kama advertisement.
You wewe Mwiti, what is wrong with you Mwiti?
Unaambia nani sasa?
Fala wewe, nimekuambia ukweli and I'm reporting
Kwenda huko, usijaribu kunitishia mimi.
Hebu ngoja ni Son K.
you to the president of TikTok.
Mwiti ngoja kidogo tu brother.
Ah, mimi nilishatoka
I am gonna report you to
Son K.
huko, nilikuwa naogopa 2023
the president of TikTok.
Son K.
Hauna adabu wewe na
kuwekewa chai. Nimewekewa chai mpaka nimetosheka
Son K.
Peter Kioi
bwana.
Son K, wait.
Unaambia nani huyu?
muko one and one
Huyu
Son K.
pair, musidanganya wa Kenya.
anajua criminal. Mimi criminal ndo naambia kichwa ngumu.
Kumani nyinyi ni crooks.
Eka hiyo chai tuende
Son K.
You are crooks.
nalo.
You are criminals.
Unaambia nani? Mimi ni kichwa ngumu.
Peter Kioi and Prince Mwiti are crooks and criminals.
Wewe weka hiyo chai. You prove I'm a crook.
Nimewaambia na nimemaliza.
You prove I'm a crook. Ala.
Musinikujie, I am in Miami.
Kwani ni nini huyu ananiambia nini huyu?
Musinikujie, I am in Miami.
Son K.
Huyu
Son K.
I am done.
ananiambia nini?
Two crooks, very two crooks.
Wait, Son K.
Usijaribu kuniletea ujinga mimi.
I am in Miami. I'm gone.
Crook ni kumamamako.
Son K. Son K, let me ask you.
Ala.
Son K, what is the problem with Mwiti?
Acha nikwambie mali safi, mali safi.
Ah, ah,
Huyu mimi hata siko, mimi hata mambo ya crook hata si yuko.
ah.
Kuna ule boy ule best yangu unajua anaitwa Silent Boy.
Hata mimi simjui.
Silent Boy ni best yangu, ni best yangu hata nilimjua hata before hata gifting zianze.
Aha.
Before hata gifting zianze. Huyo Silent Boy alikuja akanidropia lion moja. Ati sasa huyu Sonkei anakuja ananifungulia Silent Boy chai, ati anaambia Silent Boy ati akiendelea kugift, ati akiendelea kugift atakuwa ati maisha yake itani. Yeye mwenyewe amegift huyu Big Daddy wakinyonga na yeye huko. Mimi mwenyewe hakuna mtu sikumuuliza swali yoyote.
Lakini wacha nikwambie Mwiti, hata mimi niko na gifters wangu tulianza nao hapa bado tuko nao mpaka saa hii.
Si ndio? Sikumuuliza swali yoyote, akigiftiwa, akigift Big Daddy Malayon. Unakumbuka akirukaruka na Big Daddy ukienda kwa live za kina Nyako? Kuna mtu aliuliza mtu yote swali yoyote?
Ya wakati Big Daddy alikuwa wazima, alikuwa anataka kutoka atoka na sunroof juu.
Alikuwa na nini akitafuta attention left, right and center. Anauliza Silent Boy nini swali ya nini? Who are you to tell my ati kwa nini anarusha? Who are you to tell him ati nini?
Ya siendi Uson Kane alifanya Big Daddy akuwe chizi.
Si ndio unda amefanya kwa tu ndo aliharibia Big Daddy mboka yake kabisa. Wanawake kama hawa wa kuzunguka Big Daddy. So ameharibia Big Daddy mboka kabisa.
Kwani wewe Mwiti hujui Big Daddy karibu alikuwa chizi karibu atoke na sunroof. Gari ilikuwa inaendesha.
Ya pesa yako unatumia Big Daddy, mtu wako USA unamtumia pesa juu akuonyeshe mboro. Mimi ndo unakuja kuniambia hapa ati Silent Boy ati kwa nini ananirushia lion, ananirushia, alinirushia, niletee sasa kume mamako ni support. Niletee kume mamako ni support nini Sonkei.
Mwiti swali.
Usiniletee ujinga mimi Sonkei. Sonkei mimi usiniletee ujinga. Tuheshimiane mimi na wewe. Na hata baadaye huyo, acha nikwambie huyo Silent Boy. Mimi ndo hata nimemgift zaidi vile anani gift. Let me tell you POV. Enda kwa platform yake uangalie. Enda kwa videos zake uangalie zile lines nimetumia Silent Boy. Ama zile gift nimetumia Silent Boy.
So Son K, wewe shida yako na Silent Boy ilikuwa nini?
Huyu sijui ni nini, ni shetani, sijui anataka huyo kijana ama ni nini.
Nimwitie anamaliza pesa ya Silent Boy, anaenda kugroom vijana huko UK, ana groom, anawadanganya.
Kuna pesa yako imepotea. So kwa Amerika unatumiaga, ulitumia Big Daddy 5000 USD.
Ametumia Silent Boy only one lion, only one lion.
Alitumia Big Daddy, alitumia Big Daddy wakanyonga na yeye 5000 USD.
Wacha kudanganya Wakenya wewe Steve Nice, unaitwa Steve Nice.
Kuna mtu aliuliza Sonkei swali yoyote?
Prince Mwiti, wacha kudanganya Wakenya. Umetumia Silent Boy only one lion, only one lion.
Ulitumia Big Daddy pesa left, right and center. Kuna mtu alikuuliza swali yoyote? Kuna pesa ya mamako imepotea Sonkei.
Wewe Presda, I need you to rule this very rightly.
Sonkei, kuna maniganata moja ushainirushia.
Umetumia Silent Boy only one lion na unazunguka UK, Qatar.
Nakuuliza, kuna maniganata moja ushainitumia mimi wewe Sonkei? Sonkei, hebu tuheshimiane mimi na wewe, unasikia?
Nipatie mic niongee we,
Unasikia? Usikuje kupangia watu
Nauliza
koma koma
watu maisha.
nauliza
Kwani who the hell do you think you are?
koma.
Sonkei, Sonkei, we mali safi,
Mwiti, Mwiti nipe mic. Unazunguka UK, America
Eh?
Kwenda
mali safi,
ukitafuta small boys like Silent Boy wakutumie lion.
nitazunguka. Kwani kuna nakuuliza nitazunguka.
mali safi.
Kuna
Eh.
Presda, I need you to take account of that.
maniganata moja ushainirushia kwa live yangu wewe Sonkei.
Uliza Sonkei kama washawahi
Takataka ya mwanamke.
Na huyu sasa, huyu wameshikana na Peter Kioi tena kulagai wa Kenya.
tuma Lion TikTok.
Can you
Uliza
Tunawalagai
imagine?
mali safi, uliza Sonkei kama
Can you imagine?
unaona huyu ako na wazimu.
Can you imagine?
Huyu ako na wazimu huyu
anajua bei ya Lion.
Kwendeni huko.
Muulize Sonkei kama anajua bei ya Lion TikTok.
mwanamke anakaa kama crocodile. Mtu anakaa kama crocodile. Roho mbaya, hakunanga mwanamke ako na sura mzuri, ako na roho mbaya. Wanawake, mwanamke ako na anakaa kama nyangumi. Kimwanamke kinakaa kama nyangumi. Kwanza Big Daddy alimumulika kwa mgongo inakaa imeshikana manyama ziko left right and center.
Na unanipenda, na unanipenda, unashinda ukinitumia sujuzi.
Focus on how you will go to the gym, Sonkei. Focus how you will go to the gym.
Unataka nionyeshe comment yako ya jana nikiwa live?
Manyama zimeshikana kwa mgongo unakaa kama nini?
Nionyeshe comment yako ya jana nikiwa live.
Kama nyangumi.
Kuma wewe takataka.
Enda kwanza upunguze mafuta kwa hiyo mwili gasia takataka wewe.
Big Daddy ananipenda, umbwa wewe. Big Daddy ananipenda.
Usikuje kuniletea ujinga mimi.
Big Daddy ananipenda.
Big Daddy anakaa ngozi yenyewe inakaa kama nini ya tortoise.
Ananipenda, kubali aishe.
Ngozi yenyewe inakaa kama nini ya tortoise mali safi.
Kubali aishe. Nataka uache kudanganya vijana wadogo.
Anakuja kuniambia nini sasa?
Big Daddy ananipenda.
Na ngozi inakaa kama tortoise.
Ona huyu mjinga.
Inakaa kama iko na scales.
Ona huyu mjinga. Mi nakaa totoi.
Mpaka hata mafuta kwa nini gasia takataka.
Mi nakaa totoi. Shame on you. Wewe ndio unakaa totoi.
No wonder Big Daddy alikula pesa zako juu kinembe yako hata una Kilgoris.
Kwenda huko, kwendeni huko.
Hauna Kilgoris, ulitairi Kilgoris.
Wewe na Peter Kioi mwache kudanganya Wakenya.
No wonder Big Daddy hata kuenjoy.
Mr. President, hii kesi imetokea mimi kukuambia, hao wanaume hata hawakuwa hapa.
Akakula pesa zako akakudam. Hizi hata Big Daddy hata kutambui.
Nilikuja hapa kukuambia kesi ni
Alikula pesa zako 5K, 5000 euros na akakudam.
Peter Kioi and Mwiti wanalaghai wa Kenya.
Kwenda. Mimi usijaribu kuniletea ujinga Sonkei.
Let's not deviate from me, my beauty and
Usijaribu kuniletea ujinga. Mimi Sonkei usiniletee wazimu. Mimi usiniletee wazimu.
nitakuletea, ninafungua chai yako, ninafungua chai yako on Saturday, ninafungua chai yako on Saturday
Bali sasa na nitatoa manguo nionyeshe mkunjo hapa kwa hii live. Mimi Sonkei jaribu kuniletea ujinga mimi.
Lakini Sonkei alitokea wapi?
na
Sonkei usijaribu
Sonkei ulitokea wapi?
Silent Boy.
kuniletea umatako yenye nayo mimi.
Ninaleta Silent Boy on my life.
Kila mtu akae kwa lane yako mali wewe.
Ninafungua chai yako, hauna adabu we kijana mjinga.
Wewe Sonkei, Sonkei, ukitaka kusupport mali safi, ukitaka kusupport Don the King, wewe ukitaka kurusha coin zako unataka kurusha.
Kazi ni kuomba lion kwa watoto wadogo. Wewe ni head gone, wewe ni head gone.
Wewe zirushe na unikome. Mimi si lazima unipende mimi.
Unazunguka UK ukitafuta watoto wadogo wa kutumia lion.
Si lazima unipende. Kaa lane yako ni kaa yangu.
Usiniletee mjinga wewe.
Gasia hii ya mwanamke.
Hata sikuwa nataka kukuaddress.
Gasia hii ya mwanamke.
Nilikuja hapa kuambia Presida Peter Kioi na Mwiti wanadanganya wa Kenya and my case is done.
Usinijaribu mimi. Usinijaribu. Yeye nilikon kumamamako.
Presida,
Nilikon yo kumamamako gasia.
Ah.
President Malisafi, did you hear me?
Mimi nalagai kumamamako gasia hii.
Peter Kioi na huyu Prince Mwiti wanadanganya wa Kenya.
Na nalagai kumamamako gasia hii.
Case closed. Case closed. Kasia ni wewe. Umenisikia? Wacha kulaghai watoto wadogo wa UK wakutumie lion.
Jona kwa jana walagai kumama.
Mjinga wewe.
Acha nikwambie lala, niletee kumama mamako iko inani gift basi.
Kwenda huko unakuja hapa unawagroom, unawadanganya eti wewe ni sim tu.
Uniletee kumama mamako iko inani gift, sawa?
Wewe si sim tu, sikuletei, sikuletei, sikuletei na sitai kuletea.
Ama uniletee nyanya yako akuwa inani gift za TikTok. Unasikia? Uniletee hata nyanya yako akuwa inani gift sasa.
Sikuletei wewe mjinga wewe.
Sawa? Takataka hii.
Endelea uwadanganye watoto wadogo hapo ukiwa groom ndio wakuletee lion.
Huyu ni nini anashinda kiniuliza? Kwani unaumwa juu nilifungua lion moja? Na sasa na wenye wananigiftingi hata ma lion sita.
Unafikiri hatujui game zako? Wewe unafikiri umekaa hapa hatuelewi game zako?
Gasia hii takataka ya mwanamke.
Kazi yako ni kugroom watoto wadogo.
Huyu mwanamke ako na ujinga sana huyu.
Shame on you.
Uko na ujinga sana Msonkei.
Shame on you, Prince Mwiti.
Sonkei uko level 29, wako level 30.
I need you to grow up. Wewe ni you are 70 year old man.
Penye wewe uligift mimi sikutafuta, sikukuuliza penye uligift.
Prince Mwiti, you are 70 year old man and you are grooming a 21 year old kid
Na hujawahi ni gift hata coin moja mimi Sonkei. Haujai hata ni gift coin hata moja. Na nakuambia Sonkei, sijawahi kuuliza, sijawahi kuuliza pali popote umerusha gift zako.
in Germany. And wewe, hebu nikome. Unikome, unikome, unikome.
Sijakuuliza pali popote umerusha gift zako.
Wewe na Mwiti, Mwiti na Peter Kioi mnikome.
Please, kaa mbali na mimi gasia hii ya mwanamke.
Muende mkadanganya wa Kenya, lakini hamtadanganya Soinkei.
Unasikia? Kaa mbali na mimi. Unasikia?
Hamtadanganya Soinkei. Nitaambia Wakenya ukweli.
Takataka wewe. Kwenda nani anakudanganya?
Umesikia?
Big Daddy alishakudanganya akachoka na wewe. Nani akudanganya?
Ai, Big Daddy hajai nidanganya.
Masai wewe.
This is my best friend for life.
Nani? Big Daddy alishakudanganya akakula 5000 euros zako.
Big Daddy is my best friend for life.
Big Daddy amekula pesa zako na vile amenona wewe unakaa.
Shame on you. This is my best friend for life. What the fuck are you talking about?
Na wewe hata huwezi enda kwa dentist meno zinaoza kasia na uko USA.
Oh, this is my best friend for life. Shame on you. You cannot body shame me.
Kwenda. Big Daddy alishakukon pesa zako zote zikaisha.
You can never body shame me, motherfucker. You tried it in 2022.
Nani anaweza kudanganya sasa?
You failed.
Nani anaweza kudanganya sasa gasia hii?
So you wanna do it in 2025?
Kwenda huko usiniletee wazimu na venye umechapa gasia hii ya mwanamke.
You still fail because I got more money than when I have it in 2022.
Hebu fungua kamera watu wakuone.
Shame on you, mbwa wewe, takataka.
Fungua kamera watu wakuone gasia.
Wewe unafikiria mi nazunguka huko UK nikitafuta vijana wadogo anitumie lion kina Silent Boy?
Mimi usijaribu kuniletea ufala mimi. Ala, huu ni nini mali safi?
Unataka nileta vijana wote wenye umekuwa ukiwa groom wakutumie lion?
Wait, Son K.
Kwenda huko.
Nimewagroom. Kuna mtoto wako
Mimi usiniletee
Son K, it's enough.
amepotea.
akili, mjinga
Na nakuuliza kuna
Guys, it's enough.
nyinyi.
mtoto wako amepotea kwa wenye na groom.
Fala kumani mamako.
Kuna mtoto wako amepotea gasia. Wewe mwenyewe uligroom, wewe mwenyewe uligroomiwa na Big nimesahau ni ya Juza.
Silent Boy ni mtoto wangu. Silent Boy ni mtoto wangu and I'm fighting for him.
Hata nimesahau ni ya Juza. Wewe ndio uligroom Big Daddy.
Baby, and I'm fighting for him. Umesikia?
Hata so uligroom Big Daddy.
Silent Boy is my baby.
Wewe uligroom Big Daddy.
Hata kwenda
Mtu uko 50 years old.
Wait, wait.
huko, mimi ni Big Daddy,
Son K, ngoja.
Uligroom Big Daddy. Kuna mtu alikuuliza
mwanaume mzima ako na wanawake
Son K,
gasia hii.
watano Amerika.
Son K.
Uko na akili wewe,
Son K, hebu ngojeni sasa.
Jaribu usiniletee
mamako. Hebu ni
Hey,
ufala.
mute president aongee.
ngojeni sasa. Ngojeni Son K, nyamaza. So, Mwiti, Son K, kitu ilikuwa inaendelea hapa, tuangalie vile tutasaidia Peter Kioi alilaniwa akienda kanisa, akibomoa kanisa yenyewe. So that's the problem, that's the reason why problem inapata Peter Kioi. So I don't know where Mwiti alitokea wapi.
Mali safi, nikuulize, nyamaza.
Safi. Sonkei amekuaddress mimi na Peter Kioi akisema mimi ndo natetea Peter Kioi.
Mali safi, tulia. Wakati wa mali safi, wakati ulienda kukuliwa, nyamaza Mwiti, Mwiti nyamaza, Mwiti nyamaza, Mwiti nyamaza.
Hapo ndo naingililia.
Wakati mali safi ulienda kukuliwa matako, nilikuja kuweka live hapa nikusaidia vile utashonwa umbwa hii.
Nilikula na babako alikuambia alinikula kumbe.
Wakati ulienda kukuliwa matako, nilikuja kukusaidia kufungua live kujua vile utashonwa mkundu yako.
Ndio nakwambia buda yako alikwambia ndiye alinibikri ya buda yako. Buda yako ndiye alinibikri.
Kumbe alikwambia
Ninakuuliza don't buda, ni Kevo. Ni Kevo.
Kevo mgani? Eh?
Sikukuja kukufungulia live nikwambie vile utasaidika maumbwa haya takataka.
Why Peter Kioi, we are trying how to can help you because Peter
Huyu Sonkei, kama unataka silent boy useme, bwa mama mzee unafuata vijana wadogo.
I don't need your help though.
Kimama kimzee. Kinata, huyu Sonkei anataka silent boy na hiyo mangozi yake inakaa kama tortoise. Ngozi unakaa kama nyoka na uko USA, gasia ya mwanamke. Kama unataka silent boy ukuje pole pole useme nataka silent boy.
na wewe Son K, how do you know nini?
Nataka lions na silent boy. You can't look like a crocodile and address me, Sonkei. Unakaa kama crocodile. Hata kolo mwenyewe ni mrembo kukushinda. Bloody idiot. Don't come for me.
Hadi koloni mrefu kushinda.
Imekuhurt, najua nimekuhurt, but I'm saying the truth. Ukweli inauma. Leave Silent Boy alone, whether you say shit or you poop.
Na ndo nakwambia,
I told you whether you say whether you shit.
ndo nakwambia uniletee nyanya yako sasa ni gift.
Umesikia, mimi si nyanya yako.
Uniletee nyanya yako sawa?
You are so ugly.
Uniletee nyanya yako.
If I open my camera, you are so old.
Sawa, upunguze wivu uko nayo, uko na wivu mingi sana na tunang'ang'ania nini na wewe?
Wewe Prince Mwiti, tumepigana since 2021.
Tunang'ang'ania nini na wewe na uko USA madam?
Kuma mamako kijinga wewe, nimekuambia ukweli na inakuuma.
Mada ya wewe nakwambia hiyo kuma mama kwenye metairi ndo utaenda kuniletea hii gift.
Nimekuambia ukweli na inakuuma.
Hiyo kuma mama kwenye metairi ndo utaniletea hii gift sasa.
Yes, nataka Silent Boy. I want Silent Boy. I want to save Silent Boy from Mwiti Cloud.
Usiniletee ujinga mimi. Usiniletee ujinga saa mimi.
Nitamsave.
Unasikia?
Kuma mamako nishasema.
Unasikia wewe takataka hii?
Hii takataka wewe pia.
Takataka hii Sonkei, usinijari. Uniletee hiyo kuma mama kwenye metairi sasa inaweza kunigift. Kama uniletee nyanya yako gasia.
Takataka wewe, mamangu ana kuma ya mboro yako, mboro yako hata haiwezi ingia, mboro yako ni kidole.
Mimi usiniletee ujinga mimi. Usiniletee ujinga mimi nitakutusi.
Guys, tunafanya ni suspendiwe guys.
Kwenda huko, enda ukakule
Surely.
Utanipea stress mimi.
kuku. Enda ukakule kuku. Hiyo mboro yako nafikiri unaweza kula kuma yangu.
Crocodile wewe, kitu kinakaa kama crocodile. Gasia takataka wewe.
Kwenda huko, gasia hata we
Wait, Son K, let me
Hata una adabu.
takataka hii.
ask you.
Takataka we pia.
Ni nini mbaya na wewe na Smile Boy?
Wewe penye ulikuwa unarusha lion, kuna mtu alikuuliza penye unarusha lion.
Smile Boy umemjua?
Ama kuna mtoto alikuuliza penye ulikuwa unarusha lion zako.
Ameniambia kwenda huko.
Gasia.
Mbwa wewe.
Amekwambia aje?
Huyu kijana huyu Mwiti anashinda akienda kunini groom.
Achana na huyu mali safi, mali safi, achana na huyo mjinga. Hata Silent Boy mwenyewe hata ajui huyu ni nani. Silent Boy mwenyewe ndo hata amenipigia simu ananiuliza huyu anaongea nini, hata ajui Kiswahili.
Thank God, ametolewa. Ametolewa na TikTok.
Huyo mama ni mjinga sana. Hata Silent Boy mwenyewe amjui, ajui ni nani huyo. Silent Boy, acha nikwambie, nilijua hata Silent Boy hata before, way before hata aanze kugift. Unaona sasa ile lion moja alirusha.
But let me tell you this, unajua kuna some of our gifters walianza kutoa mimi mtu kama Ana Miriam amenigift for all years.
Unajua Silent Boy ni new gifter. Ndio maana unaona anaruka ruka. Unaona, nilijua Silent Boy hata way before. Like nilimjua like one year ago Silent Boy. Like kwani uliza watu kwa nini kwa life. Kwanza hata nikwambia mimi ndo nimegift hata Silent Boy coins mob kunishinda. Venye hiyo line moja uliona. Huyo ni nini anashinda akiuliza ati Silent Boy. Silent Boy alirusha lion, ati sijui Mwiti alienda kwa nini kwa inbox ya. Na alikwambia hata kama kuna gifter wowote ashai kuja hapo ameshanirushia gift. Niliingia kwa inbox yake nikamwambia kuja ni gift. Ainue mkono saa hii.
Huyu ni yule
Akuja inue. Akuja inue.
Mwiti ni mambo ya nikutoe. Guys, I think TikTok wamewatoa wote. I think you kuongea about hiyo munyandusi. TikTok anawatoa wote. So nikiendelea tena, I think TikTok watanisuspend. Si ndio Collins? Yeah. So nikiendelea sana, nimeona Boril simejiamini woi hapa. Boril. DJ Boril simejiamini woi. How are you? How is everything? Nani sahi amesimamia nini? Boril, nani amesimamia entertainment na kulipa rent? Boril. By the way, the case ilikuwa hapa vile tutasaidia Peter Kioi. Peter Kioi is very depressed and Peter Kioi tusipochunga. So the reason question ilikuwa vile tutapita Peter Kioi because Peter Kioi inaonekana alipata laana kwa kanisa. Wakati Lady Jacqueline alimtuma, alipata laana ya kanisa huko. So hiyo ilikuwa tunapata Peter, hii laana ya Peter Kioi ataenda kwa madhabahu au tutamtuma kwa pesa kwa Pastor Kanyari. Peter Kioi mjaoni.
Mali safi.
Moderator wako sijui ananiuliza nini lakini Okay, ya, mimi nimewekewa mimi hata hii ikienda hata wakitaka kuripoti wa ripoti, na niko na accounts zingine ngapi?
Hapana, nini ni TikTok inakutoa, nimeona wame.
Nane zinaongoja Sonkei. Nane.
Lakini Son K ni wazuri kweli.
Main account ikae kando. Main account inatulia. Huko kwa main account niko mpole kama nini. Hapa ndo nacharaza watu na hizo account nane. Zitaenda one by one, one by one, zote zinaenda. Sonkei mimi anikome. Zinaenda zote one by one.
Hata huyu Son K ametolewa na TikTok.
Aende huko. Huyo mama anatafutanga attention sana kama nini, kama kona nini, ni kama kona mimba. Huyo mama anatafuta attention sana.
Aya, so hata mnashangaa hiyo smile. Mimi hata sijui smiling boy. Guys, let me tell you. I want to tell you something, guys. Hakuna mtu anadanganya watu. Kuna some people will love you no matter what. Mimi have my gifters, they just, yani wacha nikwambie, even we don't talk, we don't bong, watuongee na each other, but when you come to my game, utapata those gifters they will talk.
Mali safi, ukijua I don't know 90% of my gift. Hata siwajui sura.
Yeah, sometimes hatuwajui, si ati tunawadanganya, hatuwajui.
Hata siwajui sura. Hata sijaingia hata kwa anakuja anadanganya sasa hata hapa ati nilishaingia kwa nikuoneshe DM yangu na Silent Boy. Silent Boy hata tumeongea na yeye sasa akiniuliza Sonke namuuliza nini? Silent Boy, acha nikwambie, Silent Boy is a 24-year old. Silent Boy anafanya kazi na Tesla and is a part-time footballer for Brighton under 21s. Ule kijana ako na pesa, usimwone sidhani kama Sonkei ni kama yeye anafanya umalaya huko Amerika. Silent Boy si kama wewe anafanya umalaya Amerika, unafanya umalaya Amerika, uende utumie pesa zako Big Daddy. Unikome wewe Sonkei. Sijai kuuliza swali yoyote.
Sasa Big Daddy ako hapa, Big Daddy.
Kaa kando na mimi.
Wacha nisalimie one of my best gifter hapa. Big Daddy. When I grow up I want to be like that. Hi Avi. Hi Kasin.
Hi.
Hi Kasin. Guys, those are my best gifters. Hata sijui, hata tuongeaga, hatuongeagi. So guys, sometimes hatuongeagi na gifters wetu. Hatuongeagi. Those people just come from nowhere to gift us. So I don't know why Son K, the discussion, it was about Peter Kioi. It was not about Nani.
Na mimi nakwambia Peter, oh, sorry Malisafi nimeingilia kwa live ya Sonkei, alikuwa ananitukana mimi na Peter Kioi. Alikuwa anasema mimi nilikuwa natetea Peter Kioi juu Peter Kioi alinitumia 5000 ati ninyamaze story ya Equity yenye ilikuwa fake.
So anyway,
Yenye Peter Kioi hakuna pesa zake ziko Equity.
Hakuna mwili.
Hakuna pesa zake ziko Equity za hiyo 6.5.
So wait, Peter Kioi alikutumia 5 bob ya kazi gani?
Alinitumia 5000 ninyamaze kama bribe, nikakula. Akajaribu kureverse, nikaambia ni Safaricom ati alinunua manguo kwangu. Nikaambia Safaricom alinunua manguo kwangu, lakini anataka kureverse, anataka kulibia. Hiyo inauma Sonkei. Sasa ati anasema mimi ndo ninatetea Peter Kioi.
Oh, so umejua Mwiti amesema ukweli, alikuwa anabribiwa ndiye asiongee kuliko Akimitia unaga siri. So alijaribu ku reverse pesa.
So Mwiti umekula 5K ya ongo ya Peter Kioi.
Alinitumia 5K mchana venye nilikuwa namuuliza maswali ndo ninyamaze. Alinitumia 5K venye nilianza kumuuliza maswali ngumu ngumu, akaniletea manager fake. Akaniletea manager fake, akaniambia, akanitumia ati Mwiti unakulanga lunch how much? Nikajua hapa ni maneno anatafuta. Sasa alinitumia 5000 nikakula.
Okay, TikTok. So maneno ya 6K ilikuwa fake. Okay, 6 million. Okay. Lakini I think Peter Kioi alikuwa mlevi. Hey guys. Hey.
Nakuuliza, nyamaza. Wewe Mwiti, fungua hiyo microphone.
Aya, niambie Peter.
Wewe mali safi ukiongea hapa, nyamaza. Wewe mali safi, tuanze na wewe. Ukiongea nilikutumia 10,000, 10,000 again na mpaka sasa hujaipea watu. Nyamaza. Huyu Kolo akiongea nilimchangishia na nikampea 27,000 yangu. Hakuwairudisha.
Huyu Mwiti akiongea hata leo nimempea 5000 ya lunch na hajairudisha hata alitumia.
Okay, atukatae ulitupea lakini hakuna 6.5 imefroziwa.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza Mwiti, nyamaza, nyamaza, tulia.
Yeah.
Mimi hata si hii story hata ikutoka kwangu.
So Peter Kioi 6,000 6 million iko na zero ngapi?
Hii story ni nyamaza.
Yeah.
Peter, 6 million iko na zero ngapi?
Mali safi iko na zero kama hiyo mkundu yako yenye iko wazi.
Eh?
Iko kama hiyo mkundu yako yenye iko wazi.
So wewe ulipata 6 million, usaisika hata 500,000 yako. Yenye zimeandika yani yenye yako.
Mimi hata sijawahi
Eh.
Alishika ile ya Janet yenye alinini alifuliza kwa bank.
100,000, lakini ile najua nyamaza. Mwitiwe nyamaza wewe mkundu wazi wewe. Enda ukule snoshi polepole na ukuliwe polepole Mwiti.
Pole. Ah, mi hata mi matusi yako nilishazoea Peter.
Usiniongeleshe malaya wa kujiuza.
Wewe apart from kuniambia natombwa na mimi niko hivi.
Usijaribu kuniongelesha wewe malaya wa kujiuza.
Ah, mimi hata nilishazoea matusi yako.
Umesikia?
Ah.
Wacha kujifanya kuzoea matusi yangu, umesikia?
Niambie, kiambie kitu ingine yenye hujai niambia.
Tulia.
Umeniambia na kunakulwa nafanywa hivi.
Wacha kuniambia, lakini ni ukweli unajiuza matako, so tulia pole pole.
Ah, ni yangu bado nauza.
Wewe na mali safi, wewe na mali safi tofauti ni location.
Nitauza, hiyo ndo plan B. Kwanza Big Daddy tuende kwanza tukanini, tuende tukanyonge.
Hakuna, lakini hiyo ni ukweli, asiye ni uongo, ni ukweli.
Ah, hiyo ndo plan B, hata mboka siku hizi
So, okay.
So Peter Kioi, 6
imeisha.
Funga microphone wewe mama.
million yako ilipotea kweli?
Wewe mali safi, nimekuuliza story ilitoka kwa nani? Ilitoka kwangu.
Sio ulisema 6 million yako imepotea kwa bank.
Mimi niliongelea 6 million kweli? Kuna mahali nimeongelea 6 million, uko sure?
First of all, wewe nikikuona ujue hata 6 million iko na zero.
Nakuuliza, kuna sure, uko sure mimi nimeongelea 6 million? Kuna mahali?
Guys, see, Peter aliongelea 6 million yake imepotea.
Alisema ni 6.5
Mimi
Peter umegeuka,
million to be precise.
nyamaza.
alisema 4.5.
Mwiti, nyamaza.
Ah, alisema 6.5 leo asubuhi Mr.
Nyamaza. Twendeni pole pole because mimi sijaongelelea 6 million popote.
Kaogo. Nilikuwa kwa hiyo live.
Mimi nimeongelelea 4.5 na nimeongelea betting company na nikaongelea Mwiti akakuja na story ya.
Ehe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.